Crazy Rocket now available on PMBet.
Hongereni sana wanayanga.
Kwanza awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, na ni kweli tulikuwa tuna kisasi na Ihefu, na bahati yake tulitaka tuweke rekodi tofauti na rekodi zingine, ila kwa rekodi hii watachekana, hawatachekana na Simba. Tulitaka kidogo wao Simba angalau ajionyeshe kama yeye alikuwa kidogo mbabe, lakini wao na Simba wako pamoja.
Ulitaka uweke rekodi tofauti na hii ulioiweka, mabao 5 ndo rekodi yenu. Mlitaka mweke ngapi wanayanga?
6, 7, kwa sababu tatu tushazoea kimataifa tunazo 5, ligi tushazoea. Kwa hiyo tunataka tuweke rekodi nyingine kama 6, 7.
Kwa ulivyomwangalia Ihefu alivyokuja, alivyoanza dakika 45 za mwanzoni, ulikuwa na matumaini leo kufunga magoli zaidi ya 4 ama 3?
Kwanza tunamshukuru Mungu, Azam Complex ishakuwa kama ndo uwanja wa Yanga. Tulijua vyote vile, iwe jua iwe mvua, angekufa zaidi ya hizo. Tulijua tu. Kwa ile mwanzo alikuwa ajitahidi kukaza kaza, lakini kama mlenda tu tumempiga zote kama hizo. Najua heshima imerudi.
Ukutani wa Young Africa na Ihefu siku zote michezo yenu mnakuaga migumu sana. Kulingana wanasema Yanga ndio mbabe wa Ihefu. Lakini leo mmelikataa hiyo kauli kwa kuendeleza mnara wenu wa 5G. Mnawaambia nini sasa wale walikuwa wanasema kwamba Yanga akikutana na Ihefu hawezi kutamba?
Hizo ni kauli tu za wapinzani, lakini kiukweli Ihefu hatuwezi. Tukienda kwao wanatuwai, wanatuwini mwanzoni, lakini kwa sasa hivi Ihefu tushaona tunataka kumchekea tena. Hakuna cha kusema rotation ya kikosi, ametokea mkoko kwanza, heshima irudi.
Kesho mtani hapa na mchezo wake hapa.
Mtani kwanza nimpe pole. Alikimbia Morogoro kapigwa 2, karudi. Kocha kapigwa 2 kaenda kusoma. Sasa sijajua kesho itakuwaje. Tumpe pole kwanza.
Sawa bwana, huyo ni miongoni mwa mashabiki ambao wanatoka hapa. Bado tunaendelea kuwasikiza mashabiki wote ambao wamefika hapa. Niko na ndugu yangu hapa nikimwona na furaha kubwa na kofia yako inang'aa kweli kweli. Hongera bwana.
Asante sana ise.
Umefurahi leo?
Nimefurahi sana, ni sana.
Unalalaje leo, unalalaje?
Yaani hapa nilijua mwezi umetoka jana. Leo nilikuwa najua nakuja na saumu hapa, lakini mwezi umetoka leo na umetoka kwa neema.
Ulifunga kumbe?
Hapana, sijafunga. Umeona? Kwa hiyo yani tunafunga kesho, yani tunafunga lakini njaa hatuwezi kuisikia kwa sababu ya furaha ya goli 5 yani.
Nikajua kumbe ulifunga.
Yaani kumpiga EF 5 yani ni kitu kwa kinawezekana, nasema ndio hivyo tu.
Kumpiga EF 5 ni kitu kinawezekana. Anasema kumbe mlikuja na matokeo yenu.
Ya, matokeo yalikuwa yanaonekana tu kwa sababu hata ukiangalia mechi waliotufunga. Yaani walitufunga tu yani kimazingira mazingira.
Ile ya mwanzo ile.
Ya, yani kimazingira tu. Hata
Nataka tuweke mnara watakuwa upande 6G.
Mnara uzidi kupanda. Yaani mnara uzidi
Mubadilishe kutoka 5 muje
Kwenda sita. Kwenda sita. Mnara utakao badilishwa kutoka 5 kwenda 6. Tumechoka na haya matokeo ya 5-5 kwa sababu wote ni vibonde.
Nataka yaongezeke.
Yaongezeke, hata kwa moja baada ya moja, nataka tupate 6.
Yaani mtandao mpya.
Huo mtandao mnaupachika hapa Chamazi.
Up. So, oya, no, kwa Mkapa mwezi wa 4 kuna mtu atakalia 6, 7, fresh.
Mapema tu.
Mwezi wa 4 kwa Mkapa kuna mtu atakalia.
Yaani kama una maradhi.
Kuna mtu anaogopa uwanja huu wa Chamazi, anasema kwamba uwanja haumfai, anarogwa, sijui anafanyaje.
Kama una maradhi. Dawa yako shabikia Yanga.
Pale pale kwa Mkapa atakalia 6.
Kwa hiyo huyo alokimbia hapa Chamazi ndio ataanza
Yeye tunaanza kusimamisha kwake kuanzia kwake yeye mwezi wa 4 huu ndani ya Ramadhani pale Benjamin William Mkapa Stadium.
Nani?
6.
Tutawafunga wengi.
Lakini yeye mwenyewe sasa hivi anasema amerudi upya na jana Huyo.
Nani huyo? Siku zote mama mama tu awe baba. Siku zote mama ni mama, hawezi kuwa baba.
Vipi sasa?
Sisi ni baba, wao ni mama. Siku zote. Amini baba. Mapema tu. Mimi hapa. Saa ngapi? Tunabadilisha mfumo. Saa hizi tunaweka 6 G 6 G 6 G.
Tunaweka 6